Unajifanya ni mchungaji. Oh, wewe unawateka watoto wa kike. Oh, utajibu nini kwa Mungu? Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana? Wewe, utajibu nini kwa Mungu? Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana? Wewe, siku ya jehanamu atakuja malaika wake Mungu, atasema na wewe.
Odi, odi, odi.
Karibu.
Karibu.
Asante mama Nabii.
Karibu ndani.
Asante,
Karibu ukae.
asante, nashukuru.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Nzuri, nzuri.
Nyumbani kwema?
Kwema. Za hapa.
Karibu sana. Tunamshukuru Mungu anaendelea kutupigania.
Amina,
Mungu ni mwaminifu.
amina.
Karibu sana.
Asante. Sasa mama Nabii, nilikuwa na shida na baba, sijui nitam.
Baba yupo, umemkuta.
Ndiyo.
Sasa sijui nimwambie nani anamuhitaji.
Mwambie mama Kevin.
Alikuwa ana miadi na wewe?
Ndiyo.
Anafahamu kama utakuja?
Hapana, nilikuwa sijamwambia, lakini nimekuja tu kwa sababu nina tatizo, imebidi nimuone kwanza yeye.
Sawa. Haya, ngoja nikamwambie.
Haya, asante.
Haya. Baba Nabii? Nabii, kuna mgeni huko chini anakuhitaji.
Anasemaje?
Anasema anaitwa Mama Kelvin. Anasema kwamba ana tatizo ndo maana amekuja asubuhi hii, kama vile ni mshirika wetu.
Basi mwambie nakuja.
Haya. Umeshamaliza?
Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za hapa baba?
Amina.
Baba, nimekuja na shida, naomba msaada wako. Nimekuja na shida ya mwanangu. Kwa kweli baba ana matatizo makubwa shuleni, hawezi kabisa yani shuleni. Sasa hivi wana mpango wa kumrudisha darasa. Kwa hiyo nilikuwa nije naye, lakini sasa hivi yuko shuleni. Kwa hiyo sijui baba nifanyeje.
Unajua hii ni kama laana ukoo mzima. Kwenu hakuwahi kufaulu mtu hata mmoja. Kwa sababu ukiangalia kwenu wengi wameishia darasa la tatu, la pili, la kwanza, alafu Ninaona kwamba baba yako aliishia darasa la 3 tu akaacha shule.
Unachoongea ni kweli nabii, kwa sababu hata baba hiyo historia alikuwa anatuambia, alikuwa anatusimulia kuhusu hilo la kutomaliza shule.
Na maana nimeona baba yako alikuwa mkorofi sana shuleni, lakini hii ni laana ambayo imeandama ukoo wenu.
Sasa nitafanyaje nabii jamani, ili iondoke hiyo laana?
Sasa nakwenda kukuombea, alafu unajua bwana, haya mambo sisi watu wa Mungu natupa changamoto sana na tunapata changamoto.
Ndiyo.
Lakini nakwenda kumwombea, nakwenda kukuombea wewe, mwanao ndiye atakuwa wa kwanza kwenye ukoo wako kushika namba unayoitaka wewe. Kwanza mwanao ulitaka awe mtoto wa ngapi?
Nilitaka awe mtoto wa kwanza nabii.
Mtoto wa kwanza.
Ndiyo.
Haina shida. Sasa nakwenda kukuombea ili basi mwanao aweze kupata fanya vizuri shuleni.
Asante baba, nashukuru sana.
Mungu muda mwingine anatupa majukumu mepesi, makubwa, madogo, tunafanya kwa sababu ni watumishi. Baba yangu na Mungu wangu, Mungu wangu wa pekee ninayekutumikia, hukuwahi kuniaibisha hata siku moja. Mungu wangu nakutumikia kwa nguvu zote. Hebu mtazame huyu mama ambaye leo hii amepiga magoti mbele zako. Anaonyesha ni jinsi gani moyo wake ulivyoumia kulingana na kuferi kwa mwanae. Lakini nataka niondoe laana ya ukoo wake, maana hata baba yake alifukuzwa shule akiwa darasa la 3, na yeye kakubali kwamba ni kweli. Kuanzia saa hii na muda huu, achilia baraka na rehema kwa mwanae kuanzia sasa, na matokeo yatakapotoka tu awe wa kwanza, ili imani yake, mama yake, mtoto wake, wajukuu wote na familia nzima ikanijue mimi ni nani. Kwa maana wewe ulisema anayetembea na wewe ni mwanga, hawezi kubaki kwenye giza hata siku moja. Amen.
Nashukuru sana.
Utamwekea mwanao mkono.
Amina, nashukuru.
Nilikuwa bado nimepumzika.
Nashukuru sana baba.
Barikiwa sana.
Amina.
Barikiwa.
Potosha watu na kuwadanganya wengi.
Amina.
Oh.
Yes, brother Robert.
Ndio ndugu yangu.
Habari za masiku.
Asante sana. Ndio ndugu yangu.
Niambie.
Asante sana.
Long time.
Asante ndugu yangu.
Eh?
Nihangaika maisha.
Eh? Kwanza cheers.
Asante sana. Za siku nyingi.
Nzuri brother. Niko ndio anakwendaje?
Biashara bana tunaendelea. Lakini ni ngumu.
Uli manage kuzitoa zile container zako 50 kule bandarini?
Asi nilikwama kodi.
Eh?
Kodi ilipungua kidogo.
Eh.
Lakini karibu ndakilia mambo yataenda.
Ile kaka, tuombe usaidiane. Eh?
Ndugu yangu.
Eh? How much you need? Milioni ngapi?
Sipika kama 200 hivi tena.
Okay.
Milioni 200 ningepata itapendeza.
200 sio kwa afford. Unajua tatizo liko moja. Kile kiwanda changu kimoja kile. Si nilikuwa natengeneza mifuko ya plastiki, serikali haitaki. Sasa inabidi nikichange kitengeneze mfuko ya kimodern sasa hivi kwa sababu ndo serikali inataka hivyo.
Bibi amekukuta?
Yeah, so I spend much of money there. Kwa hiyo hela yote naitia kule kwa ajili ya kutengeneza ili itoke mifuko mingine modern.
Asipole. Pole ndugu yangu. Kumbe imekukuta?
Yeah.
Ndio.
Itakubakia kama 50 mimi naweza kukupa.
Asante sana. Asante sana.
Huu mzinga uishe kaka. Uishe. Okay, tushushe kwa sababu siku nyingi hatujaonana.
Tutaimaliza ndugu yangu.
Tena.
Tutaenda nyumbani.
No, tutaita driver.
Eti.
Swala kumpeleka nyumbani, au tutampigia simu Shinoji aje kuchukua hapa.
Eti bwana, asante endelea.
Yeah.
Ole wenu nyinyi manabii wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Oh. Oh.
Tosha watu na kuwadanganya wengi, unajifanya ni mchungaji, wewe unawateka watoto wa kike. Oh, unajifanya ni mchungaji. Oh, wewe unawateka watoto wa kike. Oh, utajibu nini kwa Mungu? Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana? Wewe.
Ainuliwe, ametenda mema.
Haleluya, haleluya! Maana Mungu wetu ni mwenye kupenda sifa.
Watu wa Mungu, mshangilie Mungu.
Haleluya!
Pigeni vigelegele, mpigie makofi Mungu. Maana hakika Mungu wetu anainuliwa.
Maana Mungu wetu anahitaji kuabudiwa, maana Mungu wetu anahitaji kuimbiwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Asante waimbaji, mnaweza kuketi. Haleluya, haleluya! Maana unapomchezea Bwana unapata baraka. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Mama Nabii, unanipendeza sana roho yangu na mpakwa mafuta shemeji yangu. Hawa ndio walipata bahati kwenye nyumba ya kuchukuliwa na nabii. Wapigie makofi kidogo. Hata kama hauna nafasi, jitoe kwa sababu ya Bwana, maana majira ya Bwana ni mafupi sana. Haleluya, haleluya! Maana Mungu anapoamua jambo litokee juu yako, hauwezi kupinga hata mara moja, bali kitu utakachokifanya utafanya mapenzi ya nani? Ya Bwana. Hebu mfano, unapougua ukaenda hospitali, si umefata vidonge mpaka upate dawa utibiwe, utoke hospitalini umepona. Haleluya! Unajua ni nani anakuwa amekuagiza hospitalini? Ni ugonjwa ndio unakutuma hospitalini, unakutuma ukaonane na nesi, ukaonane na daktari ili uweze kutibiwa. Haleluya! Lakini pia daktari na nesi wanaweza kukuonyesha kwamba kaonane na kitanda. Unaonana na kitanda pale unalala, hauji na mashuka yako. Yale ni maagizo ya ugonjwa. Shetani anatumia ugonjwa kukuagiza hospitali ili ukatumie gharama zako. Haleluya! Mnanielewa? Lakini nasema na mtu mmoja. Kama ninasema na mtu mmoja, apige makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Sasa nakwenda kuona maagizo. Nenda pale nitakapofanyaje? Nitakapokuagiza mimi. Hacha jamaa zako, hacha nchi yako, acha na nyumba ya baba yako. Wangapi wako tayari kuacha familia zao? Wangapi wako tayari kuacha mali zao? Wangapi wako tayari kuacha viwanja vyao? Wangapi wako tayari kuacha utajiri wao? Watii agizo la Mungu. Haleluya! Kanisa la leo limekuwa halitii agizo la Mungu, na ndiyo maana utakuta wachungaji wanalia makanisani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawatii maagizo ya Bwana. Bwana anaposema na wewe, unaposikia sauti ya Bwana inasema na wewe, hebu tii maagizo ya Bwana. Ameweka bahati yako, maana Bwana pale ameweka uzao wako, maana Bwana pale ameweka utajiri wako, maana Bwana pale ameweka kila lenye rehema kwako. Maana ukitii agizo la Bwana, Bwana anafanya kazi na wewe. Ni kama Bwana alivyomwambia Musa, akasema nitakufanya kuwa Mungu wa wale. Na Mungu anapokufanya wewe kuwa Mungu, anaachilia utukufu nyuma yako. Malaika wanasimama kwako. Hakuna ugonjwa kwako, hakuna umaskini kwako, hakuna kuombaomba kwako, hakuna kuwa tasa kwako. Haiwezekani, maana Bwana yuko nyuma yako. Sema amen. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue hilo ni agizo la Mungu. Lakini Mungu anafanya kazi na watu gani? Mungu anafanya kazi na manabii wake.
Alitutuma sisi kuhakikisha tunafikisha neno na maagizo sisi tunayaleta kwenu. Nani kapewa agizo? Mimi nimepewa agizo nikuletee wewe. Ninaposimama nikasema kuhusu kutolea matoleo yanayohusika kuendesha huduma, mtu akaja na 500, bado hujafuata agizo. Hamna agizo na Mungu. Hauna agizo. Hauna agizo. Mungu anapenda wale watu wanaoguswa na kumfuata. Haleluya. Maana yake kuna watu wengine hapa tukisema toeni sadaka wanatoa shilingi 500. Unafikiri 500 inaweza ikaendesha huduma gani? 500 haiwezi kufanya chochote, maana 500 haiwezi kuendesha huduma mbele. Mimi navaa hivi, ninaendesha, ninatembelea gari kubwa VX. Unafikiri mafuta nitaweka nini? Haleluya. Juzi mama nabii amekuja kwenye ibada ya wamama, lakini gari limezimika akiwa barabarani. Hiyo si ni aibu? Wanaorekebisha vipaza sauti, mngeweza kushusha sauti za vipaza sauti, maana hii ni aibu. Haleluya. Haiwezekani gari la mke wa mpakwa mafuta linakwamakwama, linaishiwa mafuta, kisa ni vishilingi 500 500 mnavyotoa sadaka. Haiwezekani. Haleluya. Haiwezekani kabisa. Ebu wapendwa, niwaulize, nina kazi gani tofauti na kuja kwenye ibada? Ninakuja kuwalisha nyie neno na kuwapa baraka na kuwafungua ili muweze kupata kile ambacho Mungu anakihitaji kwenu. Na ndio maana Mungu anapotaka mfunguliwe anatuma watendakazi, na watendakazi ni sisi manabii wa Mungu, wapakwa mafuta wa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukakimbiza maiki haraka haraka, waweza kumpatia ili aweze kuzungumza, uweze kuona ni kitu gani kinamsumbua.
Tangia nilipoingia kanisa hili mambo yangu yameenda vizuri. Nilikuwa na mtoto wangu hawezi darasani, kila akifanya mtihani anakuwa wa mwisho, lakini tangia alipoombewa na nabii sasa hivi anakuwa wa kwanza. Naomba nitoe sadaka ya shukrani kwa mambo makuu aliyonifanyia.
Haleluya. Lieleze kanisa tatizo lako ni nini, japo ninajua tatizo lake, lakini ni vema kwa mdomo wake akakiri, ili nitakapofanya tendo fulani kanisa mjue kuna kitu nimefanya.
Mimi nina miaka 3 kwenye ndoa yangu, sijapata mtoto, naomba unisaidie. Nateseka sana, naomba unisaidie.
Unaona shetani anavyotesa watu na kutafuna vizazi vya watu. Sasa kwa kujua mimi ni nabii na kwa kusimama mbele yangu, ninakwenda kufungua hilo tumbo, maana ninaliona. Hebu rudisha kizazi katika jina la Yesu. Rudisha kizazi katika jina la Yesu. Ndo wewe majini mnaondoka, usingepata mtoto. Toka katika jina la Yesu nayemtumikia mimi na kuweka huru kuanzia saa hii. Simama, piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya.
Nimeugua. Baada ya kwenda kupima ikapatikana kwamba nina virusi vya ukimwi VVU. Kwa hiyo virusi vya ukimwi vimenitesa sana, kwa sababu nilikuwa na mategemeo ya kuishi hata zaidi ya miaka 100, lakini kwa sasa nimekata tamaa. Na mpaka sasa ni mtu ambaye nimeteseka kwa muda mrefu, ni mtu ambaye nina familia inanitegemea sana. Nilikuwa na malengo mazuri ya familia yangu mimi. Ni mtu ambaye nimekuwa naithamini familia yangu na nina malengo mazuri, lakini kwa sasa nimekata tamaa ya maisha.
Haleluya kanisa. Haleluya. Ndio maana nikasema bila mimi dunia haipo. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haya sio magonjwa ya kutoa machozi unapoonana na mimi. Haleluya. Maana machozi yako yanakuwa kama kelele kwangu. Haleluya. Sasa huyu, sema huyu, sema huyu anakwenda kupokea uponyaji katika jina lipitayo yote. Haleluya. Sasa anakwenda kumfungua kuanzia saa hii. Virusi, unaponisikia ninaongea, ninajua uko kwenye damu sasa, unajipanga, unafanya kila kilicho chako. Nakwambia, na hayo mabegi ulipokuwa una shida umejipaki, naomba uyabebe na yenyewe. Hatutaki kuacha uchafu kwenye damu yake. Ondoka katika jina la Yesu. Tayari mwili wako umesafishwa Na nenda ukapime kwenye kituo chochote. Mungu kaisha sema na mwili wako. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Ubarikiwe. Na Jumapili njoo utoe ushuhuda. Njoo ukatoe ushuhuda. Asante, nenda ukakae.
Ole wenu nyinyi manabii wa uongo, mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Oh, oh, oh. Ole wenu nyinyi manabii wa uongo, mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Unajifanya ni mchungaji, wewe unawateka watoto wa kike. Oh, unajifanya ni mchungaji, oh, wewe unawateka watoto wa kike. Oh, utajibu nini kwa Mungu? Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana? Wewe utajibu nini kwa Mungu?
Yaani bado tu hayo mambo yanakusumbua.
Nitakosaje kufikiria?
Sikiliza nikwambie mke wangu. Unabii ni wito. Na lazima sisi tufanye kila kinachowezekana ili watu wa Mungu wajue kweli.
Kujitolea na kubali. Kazi ya Mungu unaweza kufanya, lakini hakuna kazi ya Mungu inayoweza kukutenganisha wewe na familia yako.
Kwa hiyo
Unabii ndio unakufanya wewe kila Jumamosi usilale nyumbani.
sikiliza nikwambie, Jumamosi ni utaratibu wa ibada niliyojiwekea. Umenielewa? Na wewe kuizungumzia siku ya Jumamosi haitakiwi hata siku moja. Na nisingelipenda kusikia kuanzia leo ukizungumzia habari za Jumamosi. Habari za Jumamosi sitaki na sitaki kusikia.
He, unasemaje?
Yes, yes.
Taongea kuhusu Jumamosi kwa sababu Jumamosi naona inaelekea kuhatarisha ndoa yangu.
Nakwambia hivi, sitaki kusikia habari za Jumamosi tena kuanzia leo.
Narudia tena, kwa uchunguzi wangu Jumamosi inaonekana kuna ibada zako za kishirikina ambazo unazifanya ndio zinakufanya usilale kitanda kimoja na chumba kimoja na mimi.
Yes, nakwambia hivi, ni utaratibu wa ibada. Na iwe kama ilivyo.
Mungu Baba, naiona dhoruba inaingia sasa katika nyumba yangu na katika ndoa yangu. Naomba unionyeshe njia niweze kuiona, maana wewe umesema kuwa ndoa ni baraka. Kwa nini kwangu ifanyike kama laana? Na huyu kama kweli ni nabii wako Baba, ninaomba ujidhihirishe wewe na uingie katikati ya ndoa yangu ili niweze kujua.
Sio muda wake wa kuomba. Sikiliza nikwambie. Nimekwambia huu sio muda wake wa kuomba. Chagua moja, kunisikiliza mimi au kufanya kile unachokifanya wewe. Utakuwa umenielewa.
Watu wenyewe mmekuja na haraka haraka. Karibuni jamani, angalau hata mnywe juisi.
Asante. Eti
Wanangu, nimeona chai itachelewa. Wakati huu ni wakati wa joto, ni bora mnywe juisi.
hata hivyo mama, umejuaje? Si tuna haraka, si eti Sesi?
Lakini mmefanya vizuri.
Bora hata hivi. Sesi, wewe unakunywa glasi kubwa, mimi nakunywa hii ndogo.
Be. Aka.
Kwa alafu wakati mwingine muwe mnanijulisha.
Na nyumbani kwenyewe tujulishe jamani. Ehe.
Mama, toka lini mtu anatoa taarifa akiwa anaenda kwao?
Mdogo wangu Sesi, tuombe kwanza.
Ole wenu nyinyi manabii wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi.
Karibu.
Asante sana.
Karibu kiti.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za hapa?
Nzuri. Habari za nyumbani?
Njema.
Kwema kabisa.
Hatujambo.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za nyumbani?
Nzuri. Samahani, nilikuwa naulizia Baba Nabii yupo, sijui nimemkuta?
Ndiyo, umemkuta.
Ndiyo. Nashukuru. Kwa na shida naye kidogo, naomba unisaidie umuite nimuone.
Oh, Peter.
Naam baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu.
Asante sana. Baba, nimekuja na shida. Kwanza naomba unisamehe kwa kusumbua. Nafikiri ulikuwa umepumzika. Nina shida kidogo ambayo nilikuwa nahitaji sana msaada wako baba, ambayo inahusiana na masuala ya maisha yangu. Of course nimekuwa nahangaika huku na kule kwa miaka mingi. Mungu amenionyesha njia nije nikuone wewe mtumishi wake unisaidie. Ninahitaji sana msaada wako baba nabii. Kwa kweli nimehangaika sana, lakini nikaona mwanga wa maisha yangu unatokea kwa Mungu kupitia mkono wa mtumishi wake ambaye ni wewe.
Amina.
Kwa hivyo nimekuja kuomba msaada wako ili angalau nipate maslahi ya maisha, niweze kupata kazi ambayo itakidhi yale mahitaji ambayo ninayahitaji.
Peter,
Naam baba.
maisha yako na elimu yako inaonekana shetani amekutesa kwa muda mrefu sana.
Na
Lakini kwa sababu umepata kibali cha kuingia sehemu patakatifu kwa mpakwa mafuta wa Bwana, hakika njia yako imefunguliwa. Kwanza una bahati sana kufika kwenye nyumba ya mpakwa mafuta wa Bwana, ni neema ya ajabu.
Amen, amen.
Lakini pia Peter, shetani amekutesa kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Na maisha ulionayo sasa sio maisha ya kuwa nayo mtu kama wewe.
Ni kweli, ni kweli baba,
Lakini kwa sababu umefika kwa mpakwa mafuta wa Bwana, yote yamekuisha.
ndio. Nashukuru sana baba.
Umekuwa na maisha magumu sana, tofauti na elimu yako.
Ndio. Ni kweli kabisa, ni kweli baba.
Peter, na hiyo ni kazi ya shetani anayoifanya kwa watu wa Mungu.
Ndio.
Sasa nahitaji kufanya jambo moja. Nitakuombea maombi kidogo, lakini siku yoyote na wakati wowote utakwenda kwenye ofisi, alafu utapokelewa, lakini iwe ni saa 8. Nadhani hata vyeti vyako hawatakagua.
Of course, vyeti ninavyo, nimekuja na.
Hakuna, sisihitaji kuona vyeti. Neno langu la kinabii linatosha.
Asante.
Neno langu ni vyeti, neno langu ni faraja, neno langu ni pesa, neno langu ni zaidi ya nyumba na magari unayoyahitaji.
Amen.
Mungu wangu ninayekutumikia kwa nguvu zote, Hata siku moja hukuwahi kushindwa wala kuniaibisha kwa chochote. Ninajua utafanya kile nipendacho mimi, na kile ambacho wakipendacho wengine utakiweka pembeni. Kwa sababu hiyo, mimi ni mpakwa mafuta wako na mteule wako. Maana wewe uliahidi utanifanya mimi kuwa Mungu. Sasa mimi ndiyo Mungu wa wanadamu wa sasa. Kwa sababu watu wengine wamekuwa hawaniamini na kuamini kile ninachokifanya, nitoe zawadi ya pekee kwa kijana huyu alionyesha imani na kunikimbilia mimi, mwamba usiotikisika.
Siku ya jehanamu atakuja malaika
Basi na mimi ninasema ninampa kile nilicho nacho kuanzia saa hii.
wake Mungu, atasema na wewe, ulifanya nini duniani?
Mpe haja ya moyo wake.
Ulifanya nini kwa
Amen.
Amen.
watu wale wasio na hatia?
Asante sana. Nashukuru sana baba.
Ubarikiwe.
Unawatendea vibaya.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Asante sana. Mungu
Barikiwa sana.
Ulifanya
akubariki sana.
Amen.
nini kwa Mungu?
Nashukuru sana. Basi mi naona nikimbie.
Ulifanya nini kwa watu wale
Mungu akubariki.
Amina.
wasio na hatia na kuwadanganya wengi?
Asante sana.
Shiko, shiko, shika.
Muweze kushirikiana kwa pamoja kukusanya mamilioni ya watu.
Shiko, shiko, shika.
Nitamkabidhi cheo mmoja wenu leo hii
Shiko, shiko, shika.
kwa kumpa kombe lenye mafuta pamoja na vazi rasmi.
Shiko, shiko, shika.
Mafuta hayo yakatumike kwenye kukusanya mamia ya watu
Shiko, shiko, shika.
ili chama chetu kiweze kuwa na wafuasi wengi iwezekanavyo.
Shiko, shiko, shika.
Sasa ninakwenda kukukabidhi mafuta pamoja na nguo, vazi ambalo utalitumia katika kazi yako.
Shiko, shiko, shika.
Kuwa makohani master, naomba mafuta pamoja na vazi rasmi kwa ajili ya kumsimika huyu kiongozi mkuu.
Shiko, shiko, shika. Shiko, shiko, shika.
Weza kuja hapa sasa nikukabidhi vifaa.
Shiko, shiko, shika.
Wote.
Shiko, shiko, shika.
Toa hilo.
Shiko, shiko, shika.
Shika mafuta yako na uende ukawe mkuu wa manabii wote wa anga
Shiko, shiko, shika.
wenye kutumia nguvu za giza,
Shiko, shiko, shika.
na mwende mkatumie vitabu wanavyopenda wao wafuasi,
Shiko, shiko, shika.
ili tuweze kupata wafuasi wengi kwenye chama chetu.
Shiko, shiko, shika.
Kabisa pete zenye bahati, pete zenye uwezo, pete zenye kushawishi.
Shiko, shiko, shika.
Pete hizi ni nuru ambayo itavuta watu mamia kwa mamia utakapokuwa unaongea popote pale,
Shiko, shiko, shika.
na ukaitendee haki kazi uliyokabidhiwa.
Shiko, shiko, shika.
Kijana, vyeti vyako havina sifa na ni feki. Kwa hiyo unaweza kuondoka. Naomba utoke ndani ya ofisi hii. Nasema toka nje ya ofisi hii.
Unaweza kuondoka. Karibu sana kijana. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu sana kijana.
Nashukuru sana. Ndio, shikamoo.
Marahaba, karibu kijana.
Ndio.
Kijana unaonekana mtanashati, uko vizuri kijana.
Ninashukuru sana.
Unafaa kwenye ofisi yangu kijana.
Nashukuru, nilikuwa na shida. Samahani, nimekuja kujaribu kuomba nafasi ya kazi iliyokuwa umetangaza.
Sio kujaribu kijana. Kijana, sifa zote unazo. Unaweza kufanya kazi.
Asante sana, asante sana.
Naona unafaa.
Na viti vyangu hivi hapa.
Hakuna haja ya vyeti kijana.
Asante sana.
Twende nikuoneshe ofisi yako kijana. Usiwe na wasiwasi kijana.
Nashukuru.
Safi sana kijana, unaonekana.
Asante sana.
The hero of the world in the kingdom of darkness. Everything is yours. The kingdom of darkness is ours. They believe their God exists. I do not know how to talk to someone I cannot see. And this shows how people were confused. The main reason is we have to grow the harvest fields. The world must follow us because the strength and power belongs to us.
Kama una neema ndogo ndogo za kuwa unasikiliza kitu gani ninakifanya, basi lazima ujaribu kuwa na siri. Sipendi tabia yako unayoifanya kwenda kumweleza dada yako kazi ninazozifanya, kuwa kwenye ibada na maombi ya msingi sana. Umenielewa?
Lakini baba, kuna vitu vingine vinatokea mule ndani, sio siri, vinaniogopesha. Ndio maana mi nikawa namuita dada angalau nimwelezee, nione jinsi gani atakavyonisaidia. Naogopa baba, sio siri yani.
Oh, vitu vinakuogopesha, lakini viliwahi kukudhuru kwa namna yoyote?
Hapana.
Kwa hiyo unanichunguza. Na kuuliza tena, iliwahi kukudhuru kwa namna yoyote?
Hapana.
Uliwahi kutoka damu?
Hapana.
Uliwahi kuwa kilema? Macho yako yanaona sawasawa?
Ndiyo.
Una afya yako, si ndio? Sasa kuanzia leo, achana na mpango na kazi za Mungu, maana ukiingilia kazi ya Mungu, hakika Mungu hawezi kukuacha.
Ndiyo.
Sasa kwa leo nimepata mafunuo, na ndiyo maana nikakuita. Wewe ni mtu mzima sasa. Usifuatilie mpango wa Mungu na kazi za Mungu hata siku moja. Umenielewa?
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo.
Sawa. Shika fimbo yangu hivi. Shika fimbo yangu hivi.
Mbona iko hivyo baba?
Unaniuliza swali au unaniuliza jibu? Nimekwambia shika fimbo yangu hivi.
Ole wenu nyinyi manabii
Yes. Hamka uondoke.
wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi.
Watu na kuwadanganya wengi. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Amina. Inatakiwa ujiandae ili uelekee kwenye semina ya wamama.
Ndiyo. Nani anafundisha?
Ikikupendeza unaweza ukafundisha.
Amina. Umewatangazia wamama wote?
Mimi sio mwanamke, ni kazi yako wewe mwanamke.
Amina. Ubarikiwe sana.
Watoto wa kike unajifanya ni mchungaji, wewe unawateka watoto wa kike.
Hodi.
Oh, ingia.
Asante.
Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana?
Oh, Peter. Karibu mwanangu.
Asante sana baba. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ndiyo, habari za hapa?
Nzuri.
Habari za utume?
Nzuri.
Naam.
Peter.
Naam baba.
Naona sasa unaanza kuwa binadamu. Nafurahi sana kukuona ukiwa umevaa hivi.
Na mimi nafurahi sana. Nafurahi sana kuona mkono wa Mungu ulivyonitendea makuu kupitia mkono wako mtumishi wake nabii. Kwa kweli hakika nimeona mkono wa Mungu.
Shetani alikuwa amekuchosha sana mwanangu.
Amina, ni kweli.
Ubarikiwe sana.
Asante sana baba. Namshukuru Mungu. Hivi sasa nina amani, nina furaha, ninaishi maisha mazuri ambayo kweli nilikuwa nayaota kwa siku nyingi. Na mpaka nimejiuliza nikajuta kwa nini sikufahamu hili mapema. Labda ningekuwa mbali sana.
Peter.
Naam baba.
Mimi niko tofauti sana na hao wanaojiita wachungaji. Ukiangalia maisha yao hayaeleweki. Hawa manabii hawa. Na unajua neno langu ni zaidi ya kitu chochote unachokisikia duniani. Neno langu ni zaidi ya nyumba unazozisikia. Neno langu ni zaidi ya maisha unayoyajua. Neno langu ni zaidi ya kazi unazozijua. Kwa hiyo hao wachungaji wangekuja kwangu hapa wakalia toba, nikawapa maisha mazuri.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Na namshukuru Mungu kwa kweli kile ambacho ulinielekeza baba ndicho nafuata.
Amina.
Kwa sababu kila njia ulionionyesha kupita nimepita, na mwanga umeonekana wazi na mkono wa Mungu umedhihirika wazi. Asante sana.
Amina.
Na ni tulizungumza, ulinielekeza kwamba mapato yangu ya mwanzo niyarejeshe kwako kwa ajili ya kupata mkono wa Mungu. Basi nimeleta mshahara wangu wa kwanza, nimepokea mshahara wa kwanza. Basi moja kwa moja kwa heshima nikasema niulete kwako pasipo kugusa hata senti, ili uweze kupata mkono wa baraka ya Mungu.
Amina.
Na ndio huu.
Peter.
Naam. Ndio.
Mimi sikuomba maombi yangu ili upate vijisenti hivi. Hivi vijisenti. Nilitegemea uje umebeba kwenye begi, saa kuja umebeba kwenye bahasha vijisenti. Halafu Peter, hivi vijisenti ukivitumia ni mkosi kwako, ni rahana kwako. Mshahara wa kwanza ni rahana kabisa.
Oh.
Peter.
Naam.
Mungu kanionyesha maono. Kuna mtu ana shida na pesa na yuko kwako sasa, anakutafuta kwako, na ukitoka hapa lazima ukutane naye.
Hebu mpe hivi vijisenti, kwa sababu wewe sio mtu wa laana, wala yeye hayuko kwangu. Kwa hiyo hizi laana zikimwandama yeye, kwa sababu hizi pesa ni chanzo cha moto, cha mauti, ni chanzo cha mikosi na kuandamwa na matatizo. Wewe kwa macho yako unaweza ukaona ni pesa, si ndio? Hivi vijisenti utakwenda umpe yeye, na baada ya mwezi mmoja utaanza kupokea milioni 3. Hizi ni milioni 1?
Ndio, milioni 1.
Ni vijisenti vidogo vidogo hivi. Peter.
Naam baba.
Usiguse hata shilingi 10 hapa.
Ndio.
Nenda kama nilivyokuambia, kafanye hivyo.
Ndio. Ndio. Asante. Naam baba. Ndio.
Tutakuwa na mkutano sisi, nitasafiri. Tuna mkutano wa siku kama 3, alafu mimi ndo nitakuwa mgeni rasmi kwenye huo mkutano. Tutakuwa na wakina Kurwa, sijui kama unawafahamu hao.
Namkumbuka yule.
Wale matajiri wa kimataifa. Yeah. Wametaka huduma yangu kama nabii na kwenda kuwapaka mafuta. Kwa hiyo hivyo nitatoka kidogo.
Naam, naam.
Lakini kama nilivyokueleza, usiguse hata shilingi 10 kwenye hivyo vijisenti. Barikiwa sana.
Naahidi baba nitafanya hivyo.
Utaona moto
Asante sana. Mungu atubariki sana. Ubaki salama baba.
Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
ukikuwakia, mwili unawasha, hujui pa kufikia.
Iwe na wewe pia.
Utaona moto unakuwakia, hujui utafanya nini, mwili mzima unawasha.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Ndio, habari za nyumbani?
Habari za nyumbani sio nzuri sana.
Ndio, ndio.
Basi nimefika hapa nimekusubiri kweli.
Sawa sawa.
Ni matatizo.
Ndio.
Mwanangu amefukuzwa shule. Sasa na mtu wa kwanza niliyemfikiria ni Peter.
Ni kweli, usijali. Kwa Peter umefika. Wanasema rafiki akufaye kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli. Kwa hiyo usijali kabisa.
Ndio.
Nasema umekuwa na bahati, kuwa na bahati kwa kweli. Kuwa na viakiba vyangu kidogo hapo, kuwa na pesa nataka nipeleke benki, lakini unajua swala la elimu naliheshimu sana.
Ndio.
Naliheshimu sana na mimi najua umuhimu wa elimu, ndio maana kafika hapa nilipo ni kwa sababu ya elimu.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto kubaki nyumbani kwa sababu ya swala la fedha huwa sikubali. Kwa hiyo mimi nadhani nikupatie kidogo hiki kitakusaidia walau kumpeleka mtoto shuleni. Chukua hii hapa. Ni shilingi milioni 1.
Asante. Oh, ni
Usinirudishie. Yaani hiyo nimekupa kabisa.
Oh,
Wala usijali.
nisirudishe.
Ndugu yangu, mama madogo haya, unajua tulihangaika wote, lakini Mungu amenijalia nimefanikiwa. Kwa nini mafanikio yangu nisiyale pamoja na ndugu zangu kama wewe? Tena kwa swala la elimu? Usijali. Basi nashukuru, haina shida, karibu sana.
Sasa Nisirudishe?
Usirudishe. Nimekupatia jumla, usirudishe. Usijali bana, usijali. Anyway, ngoja niweke mambo sawa ndani hapa. Nenda ukamshughulikie mtoto awahi shuleni.
Asante.
Karibu sana. Haya, karibu, karibu sana bwana.
Uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi.
Karibu sana. Yeah.
Kijana uko vizuri sana kijana.
Asante sana. Na kwa kuwa tumekuwa karibu kama ndugu sasa, labda nikushirikishe hili moja.
Ndio. Ndio.
Kuna bwana mmoja ni mtumishi wa Mungu na ni nabii.
Ndio.
Ni mtu wa imani, amesaidia mambo mengi sana.
Ndio.
Kwa sababu ya ukaribu tulio nao, nadhani nije siku moja nikupeleke nikakutambulishe umfahamu.
Okay.
Namheshimu sana na nisaidia mambo mengi.
Okay.
Ni furaha yangu ukimfahamu.
Na mimi nitafurahi sana. Unajua tunapoungana, kila mtu kafamia naye inapendeza.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni vizuri tukafahamiana na watu kama hao.
Ndiyo.
Unaponitajia neno nabii, najisikia raha sana. Naona kila kitu nitakachokifanya ninapokuwa karibu na yule bwana, nafikiri kila kitu kitaenda vizuri.
Na ana uwezo mkubwa sana.
Ni jambo jema kijana.
Yes.
Jambo jema hilo unaponiambia mtumishi wa Mungu, nabii. Na mimi nafarijika sana.
Na.
Na hao ndio watu tunaohitaji katika shughuli zetu.
Na.
Ndio watu tukiwa nao shughuli zetu zitapendeza.
Vizuri.
Hakika kazi yako unaifanya vizuri sana kwa misingi na taratibu tulizokupatia. Kazi zako zinasikika na umekuwa maarufu sana.
Yeah.
Vyombo vya habari, magazeti, TV, radio, vyote vinakuzungumzia wewe.
Yeah, unajua mkuu, sasa hivi natumia hiki kitabu hiki. Wanakiamini sana. Kwa hiyo nikisoma mistari miwili mitatu, watu haleluya kwa sana na nini, tunapata wafuasi.
Safi sana. Lakini ili uweze kukomaa zaidi, tunahitaji sadaka ya watu.
Yeah.
Na ili tupate pesa za kutosha ni lazima tutoe sadaka kila mwaka. Na sadaka ni lazima watu wapotee. Kuanzia watu watatu mpaka 10, lakini si chini ya watu watatu. Kwa mwaka huu patia watu watatu ili uweze kuwa umekomaa kabisa.
Mkuu, ninao wagonjwa watatu wafuasi wangu pale kanisani. Afya zao ni mbovu kama wagonjwa. Kwa hiyo naona bora nikawapumzisha kwa amani, alafu ikawa sadaka ya mwaka huu.
Aidha wafe, wapotee au wapate matatizo makubwa
na kuwadanganya
na ukawapumzishe kwa amani.
Yeah.
Mimi nina mpango wa kusafiri. Naenda kwenye mkutano mkubwa kabisa Nigeria. Nitakuachia wasichana watatu.
ole wenu nyinyi manabii
Amina.
Nitawapaka mafuta. Wasichana hao ndio watakuwa kivuli chako cha kufanyia kazi.
mnaopotosha watu
Sawa mkuu.
Sawa.
Sawa.
na kuwadanganya wengi,
Tumeelewana?
Sawa sawa. Sawa sawa.
unajifanya ni mchungaji.
Lakini ukiachana na hayo, nimeshaolewa mara ya pili sasa nikaachika kwa ajili ya mtoto.
Mnaopotosha watu
Kwa hiyo mpaka nilikuwa naomba unisaidie, naumia sana.
wadanganya wengi.
Ninaelewa Mungu wangu ninayemtumikia ni mkubwa zaidi ya kile kinachokusumbua.
Ole wenu nyinyi manabii
Ana nguvu zaidi ya mateso unayopitia. Mungu wangu hakuwahi kuzalilishwa hata mara moja.
uongo, mnaopotosha watu kuwadanganya wengi, unajifanya ni mchungaji,
Na mimi kusafiri kuja hapa, nimekuja kufungua vifungo vile vilivyofungwa na shetani. Umeteseka sana. Labda nikueleze kwa dakika chache ambazo nimekushika mkono wangu kichwani.
wewe unawateka watoto wa kike,
Ni sawa naendelea kupata mawasiliano taratibu kupitia kwenye kichwa chako. Umesumbuka sana, umeumizwa sana.
unajifanya ni mchungaji,
Ninaona mme wako wa kwanza aliyekuoa, mama yake hakupenda kabisa.
wewe unawateka watoto wa kike.
Na kila ulipokuwa unabeba ujauzito, mama yako wale watoto amekuwa akiwatafuna na kuwasaga wasaga.
Utajibu nini kwa Mungu?
Pole sana.
Utajibu nini siku za mwisho?
Wakati anawasaga, naona kizazi chako kilikuwa kinaumia sana, unatokwa damu nyingi sana.
Utajibu nini kwa Bwana? Wewe
Pole sana. Lakini kwa sababu tuliwahi kukujua kwamba unatamani kuja kwetu, tumekuwa tukikupigania vita vya chini chini kuhakikisha tunakulinda mpaka pale ambapo utajitoa kuja kwetu.
utajibu nini kwa Mungu? Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana? Wewe
Sasa
siku ya jehanamu atakuja malaika
matatizo yako yanakwenda kufika mwisho. Matatizo yako yanakwenda kuisha. Japo namuona mama mkwe wako huyo anacheza na wewe kwa kiasi kikubwa sana, lakini sasa anakwenda kumfunga, na ukitoka hapa atakuheshimu.
wake Mungu atasema na wewe siku ya jehanamu.
Atakuja malaika
Na kwenda kukupaka mafuta yenye upako, mafuta yenye uzima, mafuta ambayo ni kiboko ya matatizo.
wake Mungu, atasema na wewe.
Na Mungu wangu ninayemtumikia atakwenda kukubariki.
Ulifanya nini duniani?
Usilie tena.
Ulifanya nini kwa watu wale wasio na hatia? Unawatendea vibaya.
Busu.
Ulifanya nini kwa Mungu? Ulifanya nini kwa watu wale wasio na hatia na kuwadanganya wengi?
Mungu wangu ninayekutumikia kwa nguvu zote, hata siku moja hukuwahi kuniaibisha. Shusha kitoto, tengeneza mazingira mengine kabisa ya tofauti, ili mtu huyu aliyekuja kwako aweze kukuamini daima na milele. Na wewe unafanya, hata siku moja haukuwahi kuaibika. Asante kwa maana najua unakwenda kubadilisha na kufanya kitu. Amen. Amka uondoke.
Mimi nataka niwe na wewe, nitulie na wewe, tuwe pamoja milele na milele. Mimi nataka niwe na wewe, nahitaji tulie na wewe. Mimi nataka niwe na wewe, ninahitaji tulie na wewe, nataka tuwe pamoja milele na milele. Mimi nataka niwe na wewe, ninahitaji tulie na wewe, nataka tuwe pamoja milele na milele.
Halo? Mwanangu hujalala. Unasoma. Amina, barikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwema, semina bado inaendelea na sasa hivi bado hatujalala, maana wamekuja manabii kama 10 hivi. Kwa kweli Mungu anazidi kutenda maajabu. Na kati ya manabii 10 waliofika, mimi ndo nimechaguliwa kuwa kiongozi wao. Barikiwa sana. Hii imekuwa ni heshima kwa makanisa yetu yaliyoko ulimwenguni. Barikiwa sana. Sasa mwanangu, nilikuwa nahitaji, kwa maana semina inahitaji gharama. Kwa hiyo hebu nitumie lile fungu la 10 la ile Jumapili iliyopita. Shinga milioni 3. Barikiwa sana mwanangu, barikiwa sana, barikiwa sana. Nitumie siku ya Jumatatu, nitumie siku ya Jumatatu. Barikiwa sana. Na kama nikichelewa kuja wiki ijayo, nisipokuja basi mama nabii aongoze ibada. Amina, amina, amina. Amina. Barikiwa sana mwanangu wa kiroho. Mungu akubariki sana. Haleluya. Najua. Lakini wanangu wa kiroho wote hawajambo. Basi barikiwa sana. Hallelujah. Glory to God.
Mtumishi.
Nani amekwambia kwamba mimi mtumishi bwana?
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana mimi sio mtumishi. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio mnaona watu mnawapalamia. Nani amekwambia mimi mtumishi?
Si umesema fungu la 10 hapa.
Fungu la 10 nawaambia wafanyabiashara wenzangu.
Si kanisani fungu la 10 ndio nasemaga kanisani.
Fungu la 10 nawaambia wafanyabiashara wenzangu, alafu chunga sana watu wasikusikie. Mimi wala sio mtumishi, umenielewa?
Kwa nini nichunge? Mchana mnakuwa kanisani, usiku mnakuwa na sisi eh? Eh? Mtumishi. Karibu.
Afu dada, naomba uchunge nani yako. Umeelewa? Mimi sio mtumishi wala mimi habari za utumishi wala mimi hizo sina. Umeelewa? Kama una biashara nyingine na mimi nitafute, sio nani mambo ya ajabu ajabu.
Shoga yangu, mbona umeadimika sasa?
Maisha ndugu yangu, unajua yani sijui nikwambie. Wewe kwanza shukuru hata leo kuja kukuona.
Basi nakwambia, yani nilikuwa na haha, natamani nikuone nikupe habari zangu.
Nipe tena ndio mnaosubiria uombee.
Huwezi kuamini. Nimeenda kule baba. Ndio anamuita nabii. Tukafika tukawekwa pale tukaombewa. Tulivyomaliza pale naondoka shogangu, nimekaa yani hata siku 5 sijachukua. Basi nakwambia niliumwa tumbo la ajabu. Unajua tumbo la ajabu? Niliumwa mpaka nikaisikufa. Lakini mwisho wa siku naenda kupima shogangu, naenda hospitalini napima, naambiwa ni mjamzito.
Hey, usiniambie. Hongera, usiniambie.
Asante. Ndio hivyo shogangu. Basi hapa nina amani zote.
Kweli Mungu yupo. Hey, jamani.
Yaani sijategemea yule baba kama angeweza kunisaidia.
Hey, jamani, umempa nini kwanza wewe mbaba? Maana inabidi yani siamini.
Nimpe kitu gani? Nimpe kitu gani? Mwenyewe anamuita ndo nabii nakwambia. Yaani mimi kwanza mwenyewe pale nafanya lakini hata siamini.
Yaani wewe zaidi ya nabii, na hisi cheo chake kutoka Yesu afuate yeye. Jamani.
Yaani wewe huwezi kuamini, yaani hapa Vero, yaani nina furaha.
Unishindi mimi maana yani mtaani yule yule. Kita mtoto wa mtu sasa baba mwanangu jua jamani.
Sema wewe. Sema wewe wengine anakaa yuko kinyumba chake anakaa bila mtoto, yaani inaniumaga.
Hongera.
Dokta, mimi nimekuelewa, lakini kama anavyosema kwamba siwezi kusema kwamba afya yangu imetengamaa ama ni nzuri zaidi. Hapana. Nimeamua nije nijihakikishie zaidi tena kwa mara nyingine kwa sababu usiku au mara kwa mara huwa nasikia vitu vinatembea mwilini kuanzia kwenye ncha ya kidole mpaka kichwani.
Ni kwa mara ya mwisho unakumbuka ulipima lini?
Ni miaka 3 iliyopita.
Miezi 3. Kwa hiyo ni vizuri sana.
Ole wenu nyinyi manabii wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Oh, oh, oh. Ole wenu nyinyi manabii wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Unajifanya ni mchungaji,
Ni vizuri ukijua afya yako. Ni mtu gani umekuja naye kwa ajili ya kupatia haya majibu yako?
Dokta, usiwe na wasiwasi. Mimi ni mtu mzima. Ndio baba familia. Kwa hiyo naweza kuchukua mwenyewe majibu yangu.
Okay. Kwa kweli majibu yako vizuri. Vizuri sana sana sana.
Nasemaje dokta?
Yako vizuri.
Majibu?
Yako vizuri.
Na maana
Yako vizuri.
sina VVU.
Ya, hongera sana bwana.
Kweli dokta?
Ya.
Siamini macho yangu.
Ndio.
Kweli dokta?
Kweli uko vizuri. Umejaribu kucheki vipimo vyote, uko vizuri.
Mungu wangu ushukuriwe uliye mbinguni. Niko vizuri dokta. Mimi?
Yeah.
Asante. Asante sana dokta.
Yeah.
Dokta, kweli?
Ndio.
Masweta we. Ase siamini. Kumbe kweli kabisa watu. Yaani kweli. Ninashuhudia kweli. Kumbe mtu adanganyi kabisa. Niko vizuri.
Sasa njoo, kaa kwanza.
Hapana dokta, ngoja ngoja.
Kaa kwanza.
Dokta nakwambia ni mimi leo. Dokta, hata nyumba yangu moja nakupa.
Kaa kwanza hapo.
Nyumba yangu moja nakupa wewe dokta. Dokta, ngoja kwanza nikashuhudie.
Njoo,
Ngoja dokta, nitarudi.
utajibu nini kwa Mungu? Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana? Wewe utajibu nini kwa Mungu? Utajibu nini siku za mwisho?
Lakini leo unajua ibada ilikuwa nzuri sana. Yaani mchungaji leo kaongea vitu vya maana. Yaani nimefurahi sana.
Kweli.
Sasa alivyoanza kusema inabidi tupande mbegu. Nikashtuka.
Mbegu, tupande mbegu, ina maana tunaenda kulima mbegu za maharage, mahindi, miogo. Ila alichoongea ni kweli, inabidi tupande mbegu kwenye roho, tuwe na imani. Umeona eh? Lakini mimi tayari shapanda. Shapanda mbegu, nishakuwa na imani, ila sasa nataka nijazie jazie.
Jazia.
Umeona?
Ni kweli, maana imani ndo kila kitu.
Imani ndo kila kitu bwana.
Kwa tunatakiwa tuwe na imani sana. Ila sasa dada, mi kuna kitu kinanichanganya kidogo.
Kipi hicho tena?
Mimi nahisi mchungaji wetu atakuwa anatudanganya.
Kivipi?
Kwa sababu dada, wewe fikiria, hivi tuna muda gani tumeanza kusali pale? Tunasali sana, kama ni kufunga tunafunga sana, lakini mi sijawahi kuona hata siku moja kuona muujiza wote unatendeka. Sijawahi kabisa. Sasa mahubiri gani hayo jamani?
Mbona miujiza inatendeka? Yaani wewe ukishaamka ukiwa salama ni muujiza tosha.
Mimi hapana kabisa. Yaani bado nikwambie kitu dadangu, kuna nabii namsikia huko, yaani ameshaombea watu wenye magonjwa sugu ambayo ameshashindikana, lakini watu wamepona. Halafu kitu kingine alichokuja kunifurahisha sasa, watu wametajirika kutoka kwa huyo nabii, wamejenga manyumba, wamenunua magari, yaani watu wanamiliki vitu vikubwa sasa hivi. Sisi tu.
Acha tamaa mdogo wangu. Na wala hata usidanganyike. Yule nabii ni wa uongo. Hata vitabu vitakatifu vimeongea watakuja manabii wa uongo na watawapotesha wengi. Sasa mdogo wangu, yule nabii mimi simpendi. Yaani namchukia. Namchukia kwanza ni mchawi.
We, unajua wapi huo uchawi wake?
Yule nabii ni mchawi.
Hamna kitu kama hicho.
Nishakwambia nabii, yaani simpendi kabisa.
Hamna, yaani yule nabii mimi nahisi yule ndo atakuwa ametumwa kabisa na Mungu kuja kutuombea sisi. Mimi ukiniambia uchawi siwezi nikakuelewa.
Hajatumwa na Mwenyezi Mungu, yaani hajatumwa na mtu yote yule. Yaani kaenda huko katafuta uchawi wake, kaja anaanza kuwadanganya watu.
Hamna. Yaani dada, mimi ukiniambia hivyo siwezi nikakuelewa. Yaani dada, mimi nakwambiaje? Leo Jumapili ijayo mimi naenda huko. Huko haunioni tena kwenye hilo kanisa lenu, naenda kwa nabii. Huko kwenye kanisa lenu huko siji tena.
Mdogo wangu, naomba usiende. Yaani mimi nakushauri kabisa usiende.
Ndio hivyo dada, mimi nahisi tumeshamaliza na kama vipi mimi naondoka.
Mimi naomba usiende.
Yaani ndio hivyo dadangu, siwezi nikabadilisha msimamo wangu. Jumapili ijayo kwa nabii. Na kama vipi mimi naondoka zangu.
Ole wenu nyinyi manabii wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Oh, oh, oh. Ole wenu nyinyi manabii wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Unajifanya ni mchungaji, wewe unawateka watoto wa kike. Oh, unajifanya ni mchungaji, oh, wewe unawateka watoto wa kike. Oh, utajibu nini kwa Mungu? Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana? Wewe utajibu nini kwa Mungu?
Tumbo, tumbo, tumbo.
Hutopata mtoto mpaka nipende mimi, mpaka siku ile utakaponikiri na kujua mimi ni nani. Huwezi kuharibu huduma yangu ya kinabii hata siku moja. Sasa utapata mateso makubwa sana na utajuta kwa kitendo hicho ulichokifanya. Utakwenda kuteseka. Sasa nakwenda kufunga na kuharibu kizazi kabisa. Ninafunga. Unapinga huduma yangu? Unapinga huduma? Unapinga huduma?
Unaendeleaje mke wangu?
Naumwa mme wangu.
Pole sana, utapona eh?
Asante mme wangu.
Utapona mke wangu. Dokta, salama dokta.
Salama, habari yako?
Vipi hali ya mgonjwa wangu?
Samahani kidogo. Naomba kidogo nipishe.
Ndio dokta.
Unajisikiaje? Pole sana eh.
Asante.
Utapona.
Samahani dokta.
Naomba unifuate ofisini. Pole sana. Mke wako tumempima, tumekuta damu damu tu.
Vipi kuhusu hali ya mtoto?
Mtoto amefia tumboni.
Kweli dokta?
Kweli. Yaani damu imetoka nyingi sana. Yaani ikapelekea mtoto kufia tumboni. Pole sana.
Taanzia wapi kumwambia mke wangu?
We jitahidi tu, nenda uongee naye vizuri, atakuelewa tu. Pole sana.
Na kitoto chako nakitunza. Wewe tutazidi kukutunza mpaka pale ambapo mama yako atatukiri na kujua sisi ni nani. Sisi ni ulimwengu, sisi ni kila kitu. Kila kitu kinapatikana hapa, na lazima atukiri ili tuweze kukurudisha kwa mama yako. Na sasa utakaa mpaka pale nitakapoona sehemu sahihi ya kukuweka.
Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana? Wewe, utajibu nini kwa Mungu? Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana? Wewe, siku ya jehanamu atakuja malaika wake Mungu, atasema na wewe. Siku ya jehanamu atakuja malaika wake Mungu, atasema na wewe. Ulifanya nini duniani? Ulifanya nini kwa watu wale wasio na hatia?
Mke wangu, kwa nini hutaki kunielewa?
Nakwambia sikuelewi.
Hivi mke wangu, kwa nini hutaki kunielewa?
Siwezi nikakuelewa.
Hivi kwa nini hutaki kunielewa?
Siwezi nikakuelewa.
Kila siku naumwa tumbo, tumbo, tumbo. Kila siku naumwa tumbo. Mbona unanichanganya mimi? Lazima nikupeleke kwa nabii.
Kwa nabii siendi.
Lazima uende kwa nabii.
Nakwambia mume wangu, siendi kwa nabii.
Unasikia? La sivyo mimi na wewe kutachimbika humu ndani. Unasikia?
Nimesema hivi, siendi kwa nabii.
Nakwambia hivi, kama utakataa.
Nakwambia hivi.
Unawatendea vibaya. Ulifanya nini kwa Mungu? Ulifanya nini kwa watu wale wasio na hatia na kuwadanganya wengi?
Kevin amefaulu. Kevin. Kevin kafaulu. Kevin kafaulu. Kevin. Kevin kafaulu. Kevin kafaulu.
Ole wenu nyinyi manabii wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Oh, oh, oh. Ole wenu nyinyi manabii wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Unajifanya ni mchungaji, wewe unawateka watoto wa kike. Oh, unajifanya ni mchungaji, oh, wewe una
Umekuwaje mke wangu? Umekuwaje mke wangu? Umekuwaje? Nini tena? Umekuwaje?
Tumbo.
Tumbo?
Tumbo linaniuma. Tumbo. Tumbo mume wangu linaniuma.
Tuingie ndani tujiandae twende hospitali. Jitahidi mke wangu. Twende mke wangu. Aya, twende taratibu.
wewe.
Ah, okay. Karibuni.
Asante sana.
Asante.
Sasa mkeo nimempima na ni mjamzito.
Ndio.
Ni mjamzito. Ni mjamzito. Zile dalili ulizokuwa ukiziona ni dalili za ujauzito.
Ndio.
Kwa hiyo hongereni sana.
Yes.
Hongereni sana.
Asante.
Hongereni sana. Hongera sana.
Asante dokta jamani, asante sana.
Yeah.
Jamani mume wangu.
Yaani nabii mke wangu. Nabii akatuambia sawa, umepata mimba sasa hivi.
Asante dokta jamani.
Dokta, tunashukuru sana.
Hongereni sana. Yeah.
Tunashukuru kabisa.
Sawa.
Yaani siamini mume wangu kama nina ujauzito.
Nabii amekuombea. Nabii amekuombea.
Karibu.
Asante mwalimu, habari ya kazi?
Nzuri.
Naendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mimi ndo mama Kevin.
Ya mama Kevin.
Ndiyo.
Mama Kevin, mimi ndio nimemtuma Kevin akuite.
Sawa.
Nimemtuma kuite.
Sawa sawa.
Ili unakumbuka nilikuita hapa kueleza jinsi anavyofanya vibaya.
Ndiyo.
Lakini napenda sasa nikueleze kwamba Kevin amefanya vizuri na hatarudia mtihani wa form 2 tena, sasa naenda form 3.
Kweli mwalimu?
Kweli?
Mbona siamini? Mwalimu asante sana, nashukuru sana mwalimu.
Asante.
Nashukuru mno. Yaani mwalimu siamini jamani.
Asante. Asante, asante.
Nashukuru. Kwa nimehangaika mno. Naenda kwa nabii, nampeleka kwa nabii mwanangu aombewe. Nabii akatamka kwamba mtoto atakuwa wa kwanza, arudi tena. Afu na yeye mwalimu nanipa taarifa kama hiyo. Nashukuru sana mwalimu. Mungu awabariki.
Asante. Mimi nifikiri ni mwalimu.
Hapana, wote mmeshirikiana.
Asante. Pia na yeye kuna mwanafunzi nilikuwa nimemtuma amuite niongee naye. Pia hata wewe utakutana naye.
Ah. Sawa, haina shida mwalimu, nashukuru sana.
Karibu tena.
Nashukuru sana.
Mkuu. Mkuu.
Fuata maelekezo.
Na iwe kama ilivyo mkuu. Mkuu, ninaomba kesho Jumapili nifanye maajabu na miujiza ya kutisha mkuu. Kwa maana watu wanaamini sana maajabu na miujiza.
Fuata maelekezo.
Na iwe kama ilivyo mkuu. Mkuu,
Fuata maelekezo.
nataka nitende miujiza, maana nataka nikiachia nguvu zangu watu wote waanguke, waamini, maana wanadamu kuliko kitu chochote wanaamini maajabu. Mkuu, ninaomba nguvu.
Kila kitu fanya isipokuwa kurudisha uhai.
Na iwe kama ilivyo mkuu.
Fuata maelekezo.
Nataka Jumapili ya kesho niangushe kila chochote nitakachokiona mbele yangu, niponye viziwi, niwape nguvu waweze kutembea na mimi waweze kuniamini, ili nilete watu mbele yako mkuu.
Fuata maelekezo.
Na iwe kama ilivyo.
Mbona sikuelewi?
Twende kanisani.
Eh? Tuendeje kanisani na umeoga saa ngapi, umevaa saa ngapi mume wangu?
Ah, nimeoga. Tuna nani bafu ya kule chini. Nimeoga.
Kwa nini uogee chini na chumbani kwako kuna bafu?
Pana, baada ya kuta uko bize kidogo, si unajua wapi?
Huko unatoka wapi? Huku unatoka wapi?
Ah, no, nilikuwa hapa. Hapa nataka nikufanyie surprise.
Hakuna kitu kama hicho.
Ha.
Hakuna kitu kama hicho.
Hapana, twende kwenye ibada tu.
Lakini umenikwaza.
Hapana, sikiza mke wangu.
Umenikwaza. Twende ibadani, twende. Ila umenikwaza.
Haleluya. Haleluya. Huku mkiwa mnashuhudia kwa macho yenu utukufu ambao Bwana akaufanya. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele yenu tunao hawa watu, nadhani mnawakumbuka, eh? Mnawakumbuka vizuri. Hawa watu leo naona wamependeza na Mungu namuona wa ajabu sana. Ninamkumbuka huyu baba alikuja kama kichaa kanisani. Sasa hivi naona amekuwa mtu kidogo kwa watu. Haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Kimbiza mic kwa haraka haraka kwa sababu muda wetu ni mchache sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jamani, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kama mnavyoona. Mwenyezi Mungu kanisaidia, nina ujauzito jamani.
Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Na sijaona mtu mmoja akinyanyuka. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Haleluya! Barikiwa sana. Nenda ukakae.
Asante.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nimesimama mbele yenu, ninamshukuru sana Mungu aliye hai, sababu sasa maisha yangu yamebadilika.
Haleluya. Haleluya.
Namshukuru sana pia baba yangu nabii kwa makubwa ambayo amenifanyia.
Haleluya.
Nilikuwa mbele yenu hapa kutoa shida yangu, lakini sasa nimepata kazi nzuri kabisa na ninapata mshahara mkubwa kabisa kwa mwezi. Maisha yangu yako safi kabisa kwa kweli.
Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Ubarikiwe sana. Mpe na mwingine. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ni siku yangu ya furaha sana. Hakika nina furaha. Na nafikiri nabii, kwa kweli wewe ni mtu wa mfano, kwa sababu nimeamua kabisa kwamba nitachukua mali zangu zote zilizobaki. Nitachukua mali zangu zote zilizobaki leta katika kanisa lako, kwa sababu nimepona VVU.
Haleluya! Na ndo maana wiki ile iliyopita nilisema utendaji Dhidi ya kazi ya Bwana. Huyu ameonyesha mfano, analeta mali zake kanisani. Piga makofi.
Ni muujiza ambao nilikuwa sitegemei, Nabii, kwa sababu nimehangaika, nimeenda India, kama nilivyosema, China, Japani, lakini bado nilikuwa nikiambiwa kwamba niishi kwa matumaini. Lakini matumaini yangu ilikuwa ni kwamba kuwa nawaza kifo. Lakini sasa hivi kama mnavyoniona na kitambi changu, sasa hivi sio tena kitambi cha mawazo, ni kitambi cha kweli.
Haleluya, ubarikiwe.
Namshukuru Mungu.
Ubarikiwe sana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, mpe mwingine na nyie mnaweza kwenda kuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli mimi nilikuwa na tatizo la muda mrefu ambapo soda ya baridi kwangu ilikuwa ni mwiko kwa sababu ya kifua. Nilikuwa na tatizo la kifua kwa muda mrefu, alafu na mkono wangu ulikuwa hufanyi kazi, lakini saa hizi napiga soda ya baridi bila tatizo lolote. Kweli Mungu amenibariki kwa kweli. Alafu na mkono wangu siku zote walikuwa wananisaidia kunibebea Biblia. Leo nikasema ndo utakaobeba Bible na kuelekea kanisani kwa ajili ya kutoa shukrani.
Haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Nimesema ukifata maagizo ya Mungu, Mungu na yeye anafata ya kwako. Sisi sio kanisa la kumwambia Mungu tunaomba. Hapana, ni kanisa la kumwambia Mungu fanya, na anafanya. Haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Wakati nakwenda kumalizia ibada, wakati tunakwenda kumaliza ibada ya leo, nataka niwakumbushe jambo moja. Ukikutana na mtu anakwambia kwamba kwa nini unakwenda kule, mwambie pale ulipo mzoga ndipo tai hukusanyika. Kwa hiyo mwambie hata mimi nakwenda pale zilipo baraka, maana mimi sitobaki na umwaumwa, sitobaki familia yangu imedhoofika alafu nikakaa kwenye kanisa ambalo halina miujiza. Lazima nifate miujiza ilipo, na hilo ndilo neno naweza kuwapa muweze kuondoka nalo. Sasa unaweza ukaandaa, niandalie nguo zote ili niweze kwenda kwenye semina. Alafu nahitaji kidogo nikafanye maombi.
Ukafanya maombi wapi? Ndio unarudi kule kwenye chumba cha peke yako?
Sikiliza nikwambie. Ngoja nikwambie jambo moja.
Niambie.
Hivi unahitaji maisha?
Maisha nayahitaji, lakini yapo mikononi mwa Mungu.
Yes. Ngoja nikwambie. Unaweza kuvaa vizuri kuna sababu, kula vizuri kuna sababu, na kuendesha gari, kuweka mafuta kuna sababu. Kama mimi sikuplani jenga kanisa, wakatoa fungu la 10, ukaweka mafuta kwenye gari lako ukadrive, ukawa tofauti na wanawake wengine. Sikiliza, Mungu hajakuumba wewe kwa macho matatu. Umeelewa? Unachezea kwenye akili yangu. Kwa hiyo kuandaa chumba kwa ajili ya ibada ni juu yangu, sio juu yako. Sijui kama umenielewa.
Sijakuelewa kwa sababu kuandaa chumba ni kwa ajili yako wewe, lakini bado hicho chumba kinakuwaje cha kwako peke yako kati siku ile kanisani ulisema sisi tunakuwa mwili mmoja? Si wewe ulikubali kwamba sisi tutakuwa mwili mmoja? Na wewe unafundisha kila siku kanisani kwamba si wawili tena bali ni mwili mmoja.
Sikiliza. Hivi unajua unanipigia kelele kiasi gani? Sikiliza nikwambie. Wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Na nisingelipenda kusikia unabishana na mimi hata siku moja. Umenielewa? Hivi akiwa anapita mtu hapo nje ya nyumba akasikia unanijibu hivyo, nikisema haleluya anaweza akasema amen?
Anaweza akasema amen.
Ataniona mimi ni mjinga. Naomba ukae kimya.
Hawezi kukuona kama wewe ni mjinga. Hawezi kuona wewe kama mjinga kwa sababu mimi nasimamia haki yangu. Kisha kuambia kwamba tukiwa kanisani ni nabii wa Mungu, tukirudi nyumbani ni mume wa mimi. Nielewe. Tafadhali. Nielewe katika hilo. Sina nafasi ya kupoteza.
Kwani kuona ndoa yangu ikiangamia hivi hivi?
Naomba ukae kimya. Naomba ukae kimya.
Ninakwambia ya kwamba imeandikwa na imenenwa katika Biblia. Ndisha mwenyewe leo kwamba tazama, Mungu amefanya jambo jipya, mke atamlinda mume wake. Kwa hiyo nina kila sababu ya kukulinda wewe.
Sikiliza. Nataka nikwambie kitu kimoja, nikiwa nawafundisha watu sikufundishi wewe, nawafundisha watu wengine, umenielewa? Na kama ningekuwa na muda wa kukufundisha wewe, ningekufundisha ukiwa hapa nyumbani. Ina maana somo sikuwa nalo, lakini nimelipeleka kanisani, sijakufundisha wewe. Mimi nawafundisha wale.
Kwa hiyo
Nenda uniandalie kila kitu, nihakikishe na kwenda. Na kama ukiendelea na kiburi, sikiliza, ukiendelea na kiburi nabatilisha utukufu wako. Na kama ni ibada nitafanya mimi.
Kwa maneno yako unayoongea sidhani kama hapa kuna Mungu.
Unanioji nafanyaje maombi? Kwa nini uoji pesa inatoka wapi ya kuweka mafuta kwenye gari?
Nabii! Nabii! Baba! Nabii! Baba! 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 Nabii! Baba! Baba! Nabii! Nabii! Baba! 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 Baba!
Mwanamke una haya, nini unanipigia kelele wewe?
Kule kwenye chumba chako, kule kile chumba ulichonizuia nisiingie, kuna kitoto kichanga kinalia kule.
Unasemaje?
Kule kwenye chumba chako ulichonizuia nisiingie, kuna kitoto kichanga kinalia.
Yaani ndo sikiliza, ndo unapiga kelele hapa.
Kinalia. Kinalia, kitoto kichanga kinalia.
Hivi wewe
Yesu wangu, kitoto kichanga kipo kule.
hivi unajua wewe mwanamke mwenda wazimu wewe?
Kinalia. Yesu wangu, Yesu wangu, kitoto kichanga kipo kule, kinalia kule. Yesu wangu.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Ndo hayo nimekwambia usinifuatilie hata siku moja. Utachanganyikiwa wewe. Usirudie hata siku moja kunifuatilia. Hata siku moja usirudie kunifuatilia. Kitoto kinalia kichanga kakinyonyeshe. Eti mambo ya ajabu hapa.
Ole wenu nyinyi manabii wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Oh, oh, oh. Ole wenu nyinyi manabii wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Unajifanya ni mchungaji, wewe unawateka watoto wa kike. Oh, unajifanya ni mchungaji, oh, wewe unawateka watoto wa kike. Oh, utajibu nini kwa Mungu? Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana? Wewe, utajibu nini kwa Mungu? Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana? Wewe, siku ya jehanamu atakuja malaika wake Mungu, atasema na wewe. Siku ya jehanamu atakuja malaika